Of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Shalom. Naitwa Maria Mpete na tokea Kibombezi. Namshukuru Mungu kwa mahali hapa kwa sababu toka nimeanza kuabudu mahali hapa namuona kwa namna ya ajabu.
Hebu kwanza mpigie Bwana Yesu aliye hai. Hebu unamwonaje kipindi kile amefika na sasa? Unaiona nuru isiyokuwa ya kawaida, amen. Hebu mshangilie Yesu aliye hai. Jehova wetu akitufungua anatung'arisha, anatupendezesha. Kama huna wivu, mpigie Yesu makofi. Asante Yesu Kristo aliye hai. Giza ni baya, sema giza ni baya. Kumbe mdada anapendeza. Jamani, si mnamkumbuka? Lakini angalia jinsi alivyopendeza. Sema giza ni baya. Piga Yesu makofi. Glory to Jesus. Hallelujah. Thank you Lord Jesus. Endelea.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu nina shuhuda nyingi na kwa muda mfupi nilionao kuwepo hapa. Ni Mungu kweli, Mungu yuko mahali hapa. Ushuhuda wangu wa kwanza kazini, nafanya kazi. Sasa tulikuwa na promotion, nadhani mnajua kwa watumishi wa serikali huwa kuna promotion. Wenzangu walikuwa promoted toka 2018 mwezi wa 8, lakini mimi sikuwa promoted. Nimeenda kila nikiwafuata wananiambia taarifa zako zilikosewa, kwa hiyo itabidi usubirie mwaka mwingine wa fedha. Kwa hiyo nikawa naenda hivyo hivyo, baadaye nikawa nimekata tamaa, nikawa nimeacha kabisa, nikawa sifuatilii. Ngoja nadhani mnaelewa nikisema promotion kwamba na mshahara unaongezeka. Basi nikawa nimekaa, nimeanza kuja mahali hapa tarehe 25 mwezi wa 8. Lakini kule nikienda baadaye wakaniambia nipeleke dokumenti zangu zilikuwa zimekosewa, nikawapelekea, wakaniambia subiri huko kwenye mpango. Kila nikia baadaye nikaachana nao. Lakini toka nimekuja hapa hivi tarehe 25, namshukuru Mungu day 1 Mungu alimtumia baba yangu wa kiroho Prophet Sanga alinifungua. Nilipokanyaga tu mahali hapa kwanza nilipata amani ya moyo. Mwezi wa 9 mshahara ulivyotoka nikaona kuna changes kwamba nilikuwa promoted kutoka daraja lile la chini nimepanda daraja la juu. Kwa hiyo nikamshukuru sana Mungu, nikajua ni Mungu wa mahali hapa hayupo.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Shangilia Bwana Yesu. Sifa ni zako Yesu Kristo. Anasema hiyo imetokea alipokanyaga mahali palipo na nuru ya Kristo Yesu aliye hai, baada ya kufunguliwa giza ambalo lilikuwa kwa mbele yake.
Time for deliverance. The man of God, Prophet Sanga.
You need to be very careful. Eh? Hey. Come on. Hey, come on. The spirit cause of this thing. Come on. In Jesus' mighty name. Leave her, leave her, leave her, leave her, leave her. In Jesus' mighty name. You cannot say no. Do you see? He's a man. He's a man.
Ni mwanaume.
He's a man inside her.
Mwanaume yuko ndani.
Leave her. Leave her. The power is setting her free. Leave her. Leave her. This demon is coming. The spiritual husband. Yes. She's not your wife.
Sio mke wako.
She's not your... Do you see it? What are you saying?
Unahangaika naye nini?
Kwani mimi nahangaika naye wewe?
Si umwache.
Wewe ni wamtaka nini wewe?
Kiwetu.
Wewe ni kivipi wa kwenu?
Nishamuoa.
Mali umemlipia?
Nimekwambia nimeshamuoa muda mrefu.
Umemuoaje sasa?
Nilifunga naye ndoa.
Ulimpeleka wapi?
Kwenye makanisa yetu. Tunampeleka kwenye makanisa yetu. Tuendelee kummiliki.
Awe anafanya nini?
Aendelee kubaki. Na pale wenyewe walikuwa wanatumia nyota.
Ulikuwa unatumia nini?
Bado tulikuwa tunaendelea kummiliki ingawa aliondoka.
Mnaenda kummiliki. Mlikuwa mnammilikije sasa?
Mwili uliondoka.
Roho.
Nilikuwepo.
Sasa hizo nyota mnatumiaje hizo nyota? Mnatumiaje?
Kuleta watu. Kuleta watu.
Kuleta
Watu.
watu wanakuwaje, wanakujaje watu?
Anakaa pale mlangoni anaita.
Bila yeye kujijua.
Na tulijidai tunampenda, kumbe hatuna hata cha kumpenda, tunapendea cha kwake. Na tumemtumia sana. Tumemtumia sana, muulize kama anafanya chochote kinafanikiwa.
Kwa mmetumia sana nyota yake sana.
Eti anajidai anaondoka. Tumemwacha nenda, lakini tunajua
Mnajua nini?
hawezi.
Azifanyeje?
Hawezi kwenda popote.
Kwa nini?
Si mwili ndo uko na yeye. Roho tunayo.
Nafsi yake iko kwetu. Afu umetuuzi wewe na maombi yako, maombi yako, Mungu, Mungu.
Devil is a liar. In Jesus, come on, come on, come on. In the mighty name of Jesus, leave her, leave her, leave her. The power is entering. It's inside. The power is inside. It's inside the power. Yes. Yes, it's powerless. It's powerless. And the covenant of the marriage is broken. It's broken. It's broken. It's broken by the blood of Jesus. Yes. Yes. Leave her, leave her. God loves you.
Kipindi niko kule nilikuwa nani hata kuomba siwezi, yani nakuwa wiki. Kwa hiyo sasa hivi ninavyomuota najikuta ile hali tena imenirudia, nakuwa yani nachoka yani.
God loves you so much.
Asante.
Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Haleluya. Endelea.
Pili, nilikuwa siwezi kuomba kabisa, yani ilikuwa ni changamoto kwangu kwa sababu hata nilikuwa nao tunaabudu nao pamoja, ilikuwa ikifika kwenye eneo la maombi hadi wananiamsha, yani ile tukianza tu nishakoroma kabisa. Yaani nashtuka ile ndo anamaliza ndo ananiamsha, hebu amka na wewe sasa ukalale. Kwa hiyo mwaka jana tarehe 24, nakumbuka tarehe zile ambazo Mungu alinifungua mwezi wa 11, nilifunguliwa sana sana hapa. Ile siku nilipofunguliwa, nilipoenda kulala, nilijikuta nimeamka usiku nimeomba zaidi ya lisali moja, ambapo ilikuwa ni ndoto kwangu. Siwezi, yani kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza kwamba naendaje kanisani alafu ninarudi unawekewa mikono unarudi kulala, wewe mwenyewe huwezi kujiombea, huwezi kujisimamia. Ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinaniuma sana sana. Nilikuwa natamani, yani nikisikia mtu anaomba natamani, lakini ilikuwa siwezi. Kwanza ni hata nikija kanisani nilikuwa nahisi kuna kitu kinanikandamiza, natamani nikae, hata kusimama siwezi. Yaani hata kukesha ilikuwa ni mtihani kwangu. Lakini nashukuru Mungu toka siku ile ya tarehe 24 mwezi wa 11 nilipofunguliwa, nilipoenda kulala, ninaomba mpaka leo tena zaidi, saa nyingine hata masaa mawili naomba mwenyewe.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Amerejesha hali ya kiroho na ya kimwili pia. Yesu haachagi. Haleluya. Mungu akubariki. Ndio mama.
Kingine hata nilipofunguliwa hiyo nikapata nguvu ya kuomba. Siku kama moja, siku ya pili yake nilikoswa na ajali kwamba nimepanda daladala naenda mjini, from nowhere gari hata sijui ilipotoka ilikuja kunigonga nilipokuwa mimi. Kwenye siti nilipokuwa nimekaa mimi ndio nilikuja, yani gari ilikuwa imekuja hadi kila mtu akamwambia dada, mshukuru Mungu maana ulikuwa wewe ndio ulikuwa mlengwa kwenye ile ajali. Na cha ajabu ile gari,
Kwa ile gari kaja kugonga sehemu ambapo umekaa.
yes, kwenye siti ambayo nilikuwa nimekaa mimi, gari ile ilikuja ikapiga, na ukija kuangalia damage kubwa ilikuwa pale ambapo nilikuwa nimekaa mimi. Na kila mtu akaniambia, na cha ajabu ile gari haikuonekana baada ya kufanya ile tukio. Na ilikuwa ni barabara tu kuikatisha, dereva kashuka kuitafuta kuiona ikapotea. Kwa hiyo nikasema namshukuru Mungu, hii tu ni vita, lakini najua Mungu yuko mahali pale, Mungu wa baba yangu amenilinda na ile ajali.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu aliye hai. Jehovah wetu, you are mighty to save. Hallelujah.
Na ushuhuda wa mwisho ambao inawezekana utawainua na wengine kupitia apple, haya matunda ambayo tunapewa mahali hapa. Mwezi ule wa 9 tuligaiwa apple. Nilikuwa na kawaida ya kula hapa hapa, lakini siku hiyo nilijikuta tu nimeliweka kwenye pochi. Nafika nyumbani naangalia naona lile apple nikaliweka tu kwenye friji, sikulila. Sasa mamangu ana kawaida ana apple, akijisikia anaweza kaja kwangu au akaenda. Siku akawa amekuja kwangu, amefika tu straight akaenda kwenye friji akalikuta ile apple. Sasa najua changamoto ya mama yangu. Mama yangu yani ni mtu ambaye ni Mroman pure. Mimi kwetu peke yangu ndo nimeokoka na ni wa mwisho, ila dada zangu wote ni wa Roman pure. Na mama yangu alikuwa ni mpingaji mkubwa kwangu. Kiasi kwamba aliniambia nitakuachia radhi kwenye hayo makanisa unayoabudu. Alipochukua lile apple, mama yangu alikuwa anasali, jioni akaenda kwa upande wa pili kwa waganga. Yani ilikuwa ni normal na ni kawaida kwake. Na ambayo tumeshaongea, kwa tunaumia sana kwa sababu kapoteza hela nyingi sana. Aliuza kiwanja hela akamaliza huko, kiinua mgongo chake chote kimeishia huko. Kwa alipokula lile apple, alikata kipande kidogo sana. Nikasema Mungu, kupitia ile apple na makusudi kwa nini huyu mwanangu? Naomba ukanifungue mama yangu, ukambadilishie mama yangu. Ilipita wiki moja, siku wiki mbili, babangu alinipigia simu, leo mama siku hizi kapata sehemu nyingine. Nikamwambia ah, ni kawaida yake, hebu tumwache tu kwanza. Kumbe alipokula lile apple, baada ya ile wiki moja alienda kwa mganga. Yule mganga akamwambia nenda kwenye maombi, sio hii kesi yako
Shetani anakuambia mimi nimekushindwa, nenda kwa Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Glory to Jesus. Hey. Ndio mama.
Na kwa mara ya kwanza ameweza kunitamkia, kwa sababu nilikuwa nakuja huku kwa kificho, sitaki ajue, kwa sababu najua tu, sababu nilikotoka kwa miaka yote niliyokusali kule kama zaidi ya miaka 5, ilikuwa ni ugomvi kila siku, naambia nakuachia ngazi, sitaki usali huku, napoteza muda. Ila kwa mara ya kwanza akanitamkia, mwanangu, aliona ya brochure alikuwa anaisoma, nimekuruhusu abudu huko unakoabudu, kama moyo wako unaona ni wewe ushakuwa ni mtu mzima, umezidi miaka 18, moyo wako unaona huko huko sehemu sahihi, sali huko huko. Na ninachomshukuru Mungu kwamba hata yeye sasa hivi amenifungua kwa namna ya ajabu. Tulikuwa na migogoro muda mrefu sana na ndugu upande wa baba. Tuseme babangu amefariki huu mwaka unaenda mwaka wa 10, lakini katika miaka yote hiyo 10 hatuna maelewano, kwa sababu baada ya baba kufariki kuna misunderstanding ilitokea, lakini kukawa na kikao wamefanya yeye na ndugu zake, kwa hakuna mwafaka. Jumamosi iliyopita wakawa wameenda wenyewe na dada zangu. Mimi nilikuwa nimeenda tu kwamba nilikuwa na appointment na mama mdogo, ngoja tu nikaongee naye nimpelekee vitu vyake. Lakini nilipofika wakasema huyo usike kwenye kikao. Baba mdogo akasema no, hayupo. Akasema mama, naomba ukaachilie amani kwenye kikao, tuwe na maamuzi sahihi. Katika kile kikao namshukuru sana Mungu. Mama mwenyewe akasema nitaenda kule kijijini kwa baba yao, naenda kuongea nao, kuelezea kitakachotokea, waamue wenyewe watafanyaje kuhusu tukio linalokuja mbele. Na kweli Ijumaa ameondoka, na kwa miaka yote, kwa sababu baba amefariki, amebaki shangazi peke yake. Wengine wote walishafariki, na watu walikuwa wakifariki hatuambizani. Na kuna kipindi nilijaribu kuomba suluhu, kipindi nimeokoka, mamangu alinijia juu sana, akasema kama nimekuzaa mimi naomba unisikilize, lakini kama sijakuzaa mimi nenda huko unakotaka kwenda. Kwa hiyo ni mvutano mkubwa, lakini namshukuru Mungu kakubali mwenyewe, ameenda, ameonana na shangazi, wamesolve matatizo. Kuna amani kwa zaidi ya miaka 10, tulikuwa hatuna amani, hatuna maelewano.
Hebu mshangilie Jehova wetu. Yeye ni mleta amani kwenye familia. Piga Yesu makofi. Glory to Jesus. Asante Bwana Yesu aliye hai. Yes Lord. Ndio.
Kwa hiyo naomba ni washauri, kuna mabinti kama mimi, wamama, watu wazima. Hapa kuna Mungu. Mungu yuko mahali. Naongea sio kusema labda nimeambiwa niseme au nimepewa chochote, hapana. Mungu yuko mahali hapa. Nimestruggle sana, unajua ilifika stage nilikata tamaa na kusali. Nilikuwa siamini kabisa makanisa, hata ninaposhauriwa kuja mahali hapa, no. Yaani sikutaka kabisa. Nikasema ina ngoja ni nani hela niende sokoni, ila sitaki tena kusali Dar es Salaam. Makanisa yote yalishanichosha. Lakini toka nimekuja mahali hapa, kikubwa napenda amani, nimekuwa na amani, naona changes, maisha yangu yamebadilika, sio vile nilivyokuwa. Yaani naona yani kuna hatua kubwa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nawasihi mtulie mahali hapa, Mungu yuko mahali hapa, atakufungua. Mungu anafanya kwa majira na wakati. Usilazimishe siku hiyo ya kwanza umekuja umefunguliwa, hapana. Mimi nilikuja tarehe 25, lakini ukombozi wangu ile total yani ulivyoanza ni mwezi wa 11.
Yes.
Kwa hiyo ningekuwa nimekuja kuchungulia na kuondoka, inawezekana nisingepata ambacho nimekipata, nisingepata amani ya familia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo tulie.
Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi aliye hai. Yes Lord. Mwambie jirani yako, rafiki yangu, mshike Yesu. Kanisa, mpige Yesu makofi. Mungu akubariki sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.